Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin, sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala tumeweza kuelezana somo la kwanza likizungumzia bismillahir rahmanir rahim. Somo la pili tukaeleza alhamdulillahi rabbil alamin. Somo la tatu tukaweza kuelezana wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin. Kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tutakwenda kuendelea na somo la nne ambalo kwamba tutaanzia wa alihi wa sahbihi ajma'in wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie fahamu kubwa za kuweza kufahamu Qur'ani tukufu, kuyafahamu maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na vile vile fahamu za kuweza kuyafahamu maneno ya wanavyuoni walioweza kutuwekea bayana ya Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, mwenye kitabu asema wa alihi wa sahbihi ajma'in, na ali zake na sahaba zake kwa jumla. Wa alihi asluhu ahlihi, asili yake ilikuwa ije ahlihi, lakini qulibati alhau hamzatan, iligeuzwa ile he ya ahli, ile he ya kwanza iligeuzwa ikawa hamza, lakini hamza kugeuzwa ikawa mahala kwake ni kwa sekna, iwezi kusema ahli, haiwezekani, kwa kuwa alifu ya kwanza itakuwa iko na fataha, kisha hamza itakuwa iko na sekna, haiwezekani useme ahli, sababu ilikuwa ni ahli, he ikageuzwa kuwa ikawa ni hamza, hamza iko na sakna pale, ikageuzwa tena ile hamza ikawa tena imegeuzwa iwe tena alifu kwa ajili ya sakna ambayo kwamba iko pale, ikawa ni alifu, na alifu ya kwanza ikawa iko na fataha. Kwa hiyo alifu ya fataha iko mwanzo, ya pili iko na sakna, bimaana hapa mahala pavutwe, kule kuvutwa ikaondoshwa ile harufu ya pili, ikaweza kuwekwa alifu moja ambayo kwamba iko na mada juu. Tuko pamoja? Alihi maana yake ilikuwa ni ahli, lakini qulibatil hau hamzatan, iligeuzwa he kuwa hamza. Baada ya kugeuzwa hamza ikawa hamza iko na sakna, ikabidi tena igeuzwe iwe tena alifu. Alifu kugeuzwa ikaondoshwa, ikaletwa alifu moja ambayo kwamba ni ile ambayo kwamba yenye fataha, ikatiliwa mada juu kwa ajili iwe ni ali. Naam, taban hao ali ni kina nani? Hao ali waliotajwa hapo ni kina nani? Naam, Ali ni kilma ambacho kwamba kinatumika kwa kila ambaye kwamba ana utukufu katika zama zake. Mathalan kwenye Qur'ani imekuja faltaqatahu alu fir'auna, wakamwokota Nabiullahi Musa watu wa Firaun. Ikaja kilma cha al kwa watu wa Firaun. Mbona Firaun imeletewa ali wakati yeye hakuwa kwenye taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tutakuja kupata kwamba Firaun hakuwa kwenye taa, lakini katika zile zama zake yeye ndiye kwamba alikuwa kiongozi, yeye ndiye kwamba alikuwa anaogopewa na ndio alikuwa akipatiwa heshima ya hali ya juu Firaun alayhi laana. Kwa hiyo Qur'ani ikampatia heshima yake kama vile vile wale watu wake walivyokuwa wakimpatia heshima yake, Qur'ani ikampatia heshima yake, faltaqatahu alu Firaun, wakamwokota watu wa Firaun. Kwa hiyo al ni kilima ambacho kwamba kinaachiwa yoyote ambaye kwamba kuna utukufu katika zama zake. Na taban sasa hivi ikiwa tuna mfalme ambao kwamba atakuwa na uwezo, tuweze sema yuko na ali zake, kwa kuwa na yeye pia yuko na utukufu kama namna Qur'ani ilivyokuja kueleza katika watu wa Firauni ikawaita al. Naam, ikiwa ali ni wa Firauni, mbona sasa hivi tuambua ali ni mashekhe masharifu tu, imetoka wapi hii? Naam, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohusia ya kwamba tuweze kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu, tushikamane na sunna zake, kisha tushikamane na ali zake ambao kwamba ni masharifu. Ndio hata ukisoma katika fiqihi uko mbele katika makamu zakat, mahala kwa kutolewa zaka, utakwenda kuona wameeleza ali. Ali walioelezwa pale ni watu ambao kwamba ukoo wao unashikana ukoo wa Banu Hashim, watu wa Mtume ambao kwamba ukoo wao umeshikana na watu wa Banu Hashim, ni ali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au watu ambao kwamba ukoo wao unashikana na Banu Abdul Muttalib, hawa ndio ali ambao kwamba wameelezwa katika makamu ya zakat. Al ni kizazi ama ukoo wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mathalan utaniuliza kwa nini? Takwambia naam, kwa sababu hata tukaifuata kwa namna Qur'ani ilivyokuja ilivyomweleza Firauni kwamba ni kiongozi wa watu wake, wakaambiwa yuko na ali, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na watu wake. Mbona watu wake wasiitwe al? Mbona watu wake wasiitwe al? Wanastahiki zaidi kuitwa ali kwa kuwa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni kiumbe bora kwa ulimwengu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni kiongozi mkubwa wa ulimwengu. Kwa hiyo watu wake pia vile vile wanastahiki kuitwa al. Wa sahbihi, na sahaba zake. Kwa hiyo wa alihi, na ali zake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hapa hii alihi hii imerudi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi, ndio maana tukasema hapa alokusudiwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hii he ni imerudi kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa alihi, na ali zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa sahbihi, na sahaba zake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Je, sahaba ni nani? Sahaba man ijtamaa mu'minan bin nabiy sallallahu alaihi wasallam hala hayatihi baada risala, ni yule ambaye kwamba wamekusanyika ama wanakusanyika kwa yule ambaye kwamba ni mwenye kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallama fi hayatihi, katika uhai wake Mtume sallallahu alaihi wasallama, baada risala, baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akaenda akakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamini, wa mata ala al-iman, na vile vile akafa akiwa juu ya imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amemuona, amemwamini na amekufa akiwa katika imani. Huyu ndio huitwa sahaba. Wa sahbihi, na sahaba zake.
Mtume sallallahu alayhi wasallama, ajma'in, wote kwa jumla. Hii kilima cha ajma'in ni taukid katika Qur'ani ama katika fani ya nahau. Kuna tauqid aina mbili. Kuna tauqid ambayo kwamba inakuja kwa kiharufi kama inna wa anna, ni taukidi hiyo. Kisha kuna tauqidul lafdhiyu, taukid ya kimatamshi. Sawa. Mathalan useme jaa zaidun nafsuhu, amekuja Zaidi yeye mwenyewe. Nafsuhu ni tauqidul lafdhiyu. Sasa hapa ajma'in wote, hii ni nayo pia ni ataukidu allafdhi, taukidi ya kimatamshi ikionyesha kwamba wote. Na hapa haifai kuwabagua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa wanavioni kila atakaokuja hakubagua masahaba kusema huyu bwana alimpinga. Hapana, halimo hilo, isipokuwa wale ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amewabainisha. Hawa hatuna wasiwasi, kama wale ambao kwamba waliambiwa na katika masahaba zake, ama mwenyewe aliposema katika masahaba zake wapo ambao kwamba ni wanafiki, na masahaba wanafiki wameelezwa vile vile katika mutawalati. Kwa hiyo wale ambao kwamba wameelezwa, basi hatuna wasiwasi nao. Lakini ikiwa mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaeleza, basi wewe hufai kwenda kuangilia na kwenda kuwabagua kwamba huyu kafanya nini, huyu kafanya nini. Maadamu ni sahaba, daraja yake na wewe haziwi sawa. Maadamu ni sahaba, kule kuwa kwake ni sahaba tu, tayari daraja yake na wewe hamwezi mkawa sawa. Naam, ajma'in kwa ujumla wote masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wala haula, na hapana hila au namna ya kuweza kuepuka maasiya, wala quwwata, wala nguvu ya kuweza kufanya twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa billah, isipokuwa kwa usaidizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Aliyyi, aliye juu, al-Azimi, mtukufu. Naam, mbona tumeleta tafsiri hii? Naam, hii la iliyokuja hapa ni annafiyatu liljinsi, na annafiyatu liljinsi taamalu amala inna tansibu lisma wa tarfau alkhabara katika fani za kinahau, kama vile vile dhalika alkitabu la raiba fihi. La ni annafiyatu liljinsi taamalu amala inna tansibu lisma wa tarfau alkhabar. Kwa hiyo hapa kuna habari ambazo kwamba zimeweza kuondolewa za la, ndio tukizitia hizo ndio tutakwenda kuipata hii ni tafsiri ambayo kwamba tumeweza kuieleza. Tusije tukaieleza maelezo yake ni marefu, tena itakuwa darsa limekuwa refu, itakuwa ni uchovu, na wengine kama sisi ni wavivu wa kuweza kufuatilia durusi kwenye mitandao. Naam, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hii ni mwanachuoni huyu ameweza kuileta kwa ajili ya kuonesha namna alivyokuwa na tawadhu, namna alivyokuwa anajidunisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema hakuna jinsi na hila ya kuweza kuepuka maasi yote ambayo kwamba atayawacha yeye, basi ameyawacha kwa hila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa usaidizi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lile la twaa la kuweza kuweka durusi, kutunga zitabu kama hizi kwa ajili ya kuja kutupatia mwongozo wale masindi kama mimi, vile vile ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana ameweza kufikia katika mahala kama hapa. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kilma hiki kimekuja kama kilivyoelezwa katika Qissatul Mi'raj, katika vitabu vilivyosherehesha Qissatul Mi'raj, ya kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alipokuwa katika Mi'raj, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Isra wal Miraj, wakati anarudi alipita kwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Nabiullah Ibrahim akiwa amekaa katika mlango wa pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mlango ule wa pepo alikuwa amekaa juu ya kiti ambacho kwamba min zabarjadin, ambacho kwamba kimetokana na madini ya zabarjad, tena kipo katika rangi ya kijani kile kiti. Nabiullah Ibrahim alayhi salam akamwambia Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mur ummataka, uamrishe umati wako, faltukthir, wakithirishe zaidi, wafanye wingi, min ghirasi aljanna, katika kupanda miti katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna ardaha, kwani hakika ya ardhi yake hiyo kwa peponi, ardhi ya peponi, tibatun, ni nzuri ardhi ya peponi, wasiatun, tena ni pana, ni kubwa. Kwa hiyo kadri unavyopanda ndivyo kwamba utakwenda kuvuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, mal ghirasul janna, ni vipi kupanda miti katika pepo? Akasema Nabii Ibrahim akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kule kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, kule ni kupanda mti katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ili ukienda kuingia katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala uende kuipata pepo yako. Wewe usiseme la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, mimi niache niseme, maana wewe hata ukasikia huwezi kufanya, kisha kesho ukienda katika pepo yako upate hakuna mimea, uanze kulalamika, kumbe umeshindwa mwenyewe kupanda mimea katika ulimwengu wako. Kithirisha kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ili upande miti yako katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile imekuja katika Fawaidu Sharji, katika fawaid za Sharji, katika kitabu Fawaidu Sharji imekuja hini ya kwamba mwenye kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, ambaye kwamba ataisema hii fil yaumi, katika siku moja, mi'ata marra, akawa kila siku desturi yake ni kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 100, anasema lam yusibuhu faqrun, mtu huyo hautompata yeye ufukara. Utaishi lakini hutopata ufukara kwa ajili wewe desturi yako na uradi wako mkubwa ni kusema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kwa siku mara 100. Mola Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, tutakwenda kuelezana katika darasa lingine kuhusiana faslun arkanul islami, kuweza kuzieleza nguzo za Uislamu. Tulipopata ni kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, tulipokosea ni kwa makosa yetu, kwa kuwa kila binadamu ni mkosa, kila binadamu hakukamilika, kila binadamu ana matatizo yake. Kwa hiyo tulipokosea ni makosa yetu, wala Mwenyezi Mungu hakosei, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakosei, bali sisi ndiso ambao kwamba tuna makosa. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kuyanakili yale ambayo kwamba tunayasema yapate kunufaisha mimi na wewe msikilizaji vile vile uweze kunufaika. Usisite kusubscribe ili kuweza kupata mwendelezo, kwani sasa hivi tunakwenda kuianza darsa rasmi ya fiqihi kuanzia arkanul Islam kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, vile ambavyo kwamba atakwenda kutuwezesha katika hilo. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma ahli alqutr untha wa dhakar. Ahsantum wa jazakumullahu khaira.